Mtazamaji na mfuatiliaji wa CS Online TV, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. CS Online TV siku hii ya leo tumetembelewa na mgeni na kiongozi ambaye anahitaji kusema na sisi. Basi tunaenda kumsikia, kumjua ni nani na yuko mahali hapa kwa kipi kilichomleta. Twende moja kwa moja tukamsikilize.
Naitwa Jackson Kategile, ni mratibu wa michezo taifa, na hiki ni kitengo cha michezo kilipo chini ya idara ya CS. Na tupo na viongozi wenzangu, yupo katibu wangu na yupo katibu msaidizi. Katibu wangu yuko ni mchungaji Daniel Mwangili, yuko Dodoma, na msaidizi wangu yuko pale Kilimanjaro, anaitwa Madam Stella Raiza. Ni wachapa kazi kweli kweli, nafanya kazi vizuri, namshukuru Mungu. Lakini pia kitengo hichi cha michezo kina muda sasa zaidi ya miaka miwili sasa tangu kianzishwe kwake chini ya idara ya vijana CS. Na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kuna namna ambavyo tumeweza kufanya mkadha wa kadha, na this time around Mungu ametufanikisha kuandaa bonanza kubwa la michezo ambayo inafanyika pale Kilimanjaro. So far tunapambana kuona kwamba tunafanikisha zoezi letu, na tunamshukuru Mungu, mwamko umekuwa ni mkubwa katika maandalizi ya bonanza letu ambalo tunaliandaa, na hapa nipo kwa ajili ya jambo hilo. Mambo ni mazuri, mwitikio ni mkubwa, viongozi wa Arusha, viongozi wa Kilimanjaro wameitikia vizuri jambo letu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwaomba vijana wenzetu kuja pale Kilimanjaro. So far ni kitengo ambacho kinafanya kazi kwa ajili pia ya kuwaleta vijana pamoja. Kumbuka kwenye vijana wetu tuna watu wana talent mbalimbali, na mmoja wapo ni wana michezo. Sasa tumeona wana michezo watakaje mbali. Kwa hiyo idara ikaona wana michezo hao wasijisikie vibaya, lazima tuandalie kitengo chao ambacho kitafanya wawe pamoja, kama zilivyo vitengo vingine vya idara nyingine. Kwa hiyo wameleta kitengo cha michezo kwa kukutanisha vijana wana michezo kuwa sehemu moja, na lengo kubwa kitengo hichi ni kuwaleta watu kwa Yesu. Yaani tuwavune wana michezo. Kumbuka unajua ulimwengu wa michezo ni ulimwengu ambao ni kama umesahaulika sana, ni kama ulimwengu ambao watu hawampendi Mungu, watu ambao wamezaa dhambini na watu kama hawakustahili kuokolewa. Lakini ukweli ni kwamba idara sisi imeona hapana, watu wa ulimwengu wa michezo ni pia wanastahili kuokolewa na Bwana Yesu. Kwa hiyo wameona kwa maono yao watengeneze kitengo hichi cha michezo ili kufikia jamii ya michezo. Watu wanapenda michezo. Michezo na tunadili michezo yote. Football, basketball, baseball, michezo yote unajua yeye. Tunataka tufikie watu kwenye kila nyanja ya michezo, kwenye tasnia ya michezo yoyote ile ambayo ina vijana wanashiriki. Kwa hiyo kimeundwa kwa ajili ya kuwaleta wana michezo pamoja, tuwe nao pamoja na tuwavute kupitia michezo. Na tunamshukuru Mungu kwa kweli wamepokea vizuri vijana wengi. Tulifikiri hata shida sana, lakini imekuwa tofauti. Na kama viongozi tunamshangaa sana Mungu kwa sababu kuna namna ambavyo vijana wametupokea kwa namna ambayo mpaka tunamshangaa Mungu. Wamepokea kitengo hichi vizuri sana. Wamekipokea kwa namna ambayo yani tunabaki na maswali kwamba kumbe kio kinacheleweshwa. Na wengi wanasema walikuwa wanachelewa, lakini tunaamini hawajachelewa, ni wakati wa Mungu pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kitengo kimekuja na tumekipokea vizuri, na sio sisi tu, lakini pia hata wadau wana sizi. Na sio sisi, hata nimeona hata baadhi ya idara nyingine, viongozi wa idara nyingine, CMF, WWK, wengine wanifuata private, okay, mnafanya vizuri sana. Kitengo kizuri. Kwa binafsi najisikia vizuri na nashukuru kwa jambo hilo pia.
Kwanza niwapongeze, nichukue nafasi hii kwanza kupongeza kamati nzima ya idara ya vijana TAG Taifa kwa kuwa na maono makubwa haya ya kuandaa na kutengeneza kitengo kizuri cha michezo kwa lengo la kuwavuta vijana na watu wote ambao ni wadau wa michezo ili na wao waweze kupokea hii neema ya wokovu. Nimesikia kwamba mnawavuta vijana kupitia michezo. Labda tu nipate kujua mratibu, ni njia gani au ni nini mnachokifanya kupitia michezo ili kuwavuta vijana ili wapate kuokoka? Yaani mnafanya nini ili wale vijana ambao ni wadau na wapenzi wa michezo ambao hawajaokoka na wenyewe wanaokoka kupitia hii michezo ambayo mnaiendesha?
Amen. Swali zuri, nashukuru sana. Tunaposema bonanza la michezo, hai full package michezo tu kucheza cheza. Tuna package nyingi na tutakuwa na session kadhaa za kumtangaza Kristo. Sio chini ya session 4 au mpaka 5 hapo. Tunapata muda wa kumzungumzia Yesu. Na nitakupa feedback kidogo ya matukio ambayo tumefanya nyuma. Tumefanya Dodoma pale, ilikuwa tukio la CS, kambi la CS, tulifanya bonanza la michezo. Tulicheza na wanachuo pale wa chuo cha mipango.
Tukafanya michezo na baadaye watu wakaokoka pale. Tukafanya baadaye tumaliza michezo ile, sababu ilikuwa muda mchache, tukahubiri watu wakaokoka, watu kadhaa waliokoka.
Kwa hiyo kwenye hii michezo mnaambatanisha pamoja na mikutano ya Injili na uinjilisti humo humo ndani.
Yes. Na yes, tunaunganisha vitu vyote hivyo. Kwa mfano kama hii bonanza la Kilimanjaro, mara baada ya michezo pale tutakuwa na muda mzuri wa kumhubiri Kristo. Tutakuwa na mkutano mkubwa, vyombo vikubwa tumeviandaa na tuna mhubiri mkubwa tumemwandaa na tayari ameshakubali, amesharidhia, na ni mhubiri ambaye amefanya kazi kubwa sana na yupo vizuri. Kwa hiyo tutakuwa mara baada ya mkutano, mara baada ya michezo ile jioni, tutakuwa na muda mzuri sana wa sisi kama kitengo kumhubiri Kristo katika namna ya uzuri wake. Kwa tunamwamini Mungu kupitia hao, kupitia muda huo ama kupitia mkutano huo, vijana watampokea Yesu. Kwa sababu kwanza unajua kuna jambo ambalo wana michezo wengi wanalo, na hii sio tu kanisani, yani hata nje ya kanisa, kwamba wanafikiri mwanamichezo hawezi kuokoka. Tunakwenda kuwaonesha kwamba sisi ni viongozi, ni wana michezo na tumeokoka. Sofa hii pia ni ushuhuda wa kwanza kwamba ni wana michezo, tumeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa tunapoenda kwa tutawapa shuhuda za namna hizo kwamba nyinyi msifikiri kwamba michezo ni kwamba wewe umetengwa na Mungu pasi kumwabudu Mungu. No. Ni mwana michezo lakini unapata muda wa kumwabudu Mungu, utakuwa kiongozi kanisani, utafanya mambo mbalimbali ya kiutumishi. Kwa hiyo tumeandaa na tutakuwa na timu ndogo ndogo zile za ushuhudiaji. Yes, tumeandaa timu ndogo ndogo. Kwa hiyo kuna timu zitakuwa zinatembea kwa sababu mkusanyiko wa watu wengi, tumeweka timu ndogo ndogo zitaenda kwa watu, zitakuwa zinafika pale, zinawashuhudia wakina mama, makundi makundi ya vijana, makundi makundi, kutokana na jinsia zetu. Nafika tunawaambia karibuni, tunawakaribisha, lakini tunawashuhudia. Na tutakuwa pia kufanya maombi na maombezi kwa watu ambao wana mahitaji maalum, kwa wao wana michezo na watu wana michezo pia. Kwa hiyo tumejipanga hivyo kwamba tutakuwa na mkutano, tutafanya mikutano ya injili moja kwa moja, lakini pia kuna vikundi vidogo vidogo vya ushuhudiaji pale kwenye mkutano, kuwashuhudia watu kwa ajili ya kuja kwa Kristo Yesu.
Amen. Pendwa mtazamaji, unaweza ukaona ni kwa jinsi gani maono haya makubwa vile yalivyo, kwamba kupitia michezo bado Yesu Kristo anahubiriwa na watu wanakabidhi maisha yao kwa Yesu. Maana ya wanaacha maisha maovu na kugeuka kuingia katika maisha matakatifu. Kwa kumbe ni kweli inawezekana kupitia michezo mtu akaokoka na akaacha dhambi kabisa. Ni kweli jamii tunayoishi sasa hivi, hususan jamii ya vijana, ni jamii ya vipenzi na wadau wakubwa wa michezo. Yaani bado ninazidi tu kupeleka pongezi zangu za dhati kwa kamati hii ya CS kwa maono haya mazuri, ili kuteka jopo kubwa la vijana walioko katika ulimwengu wa michezo ili nao pia wapate kumjua Yesu. Turudi hapa sasa. Nimesikia bonanza la michezo linafanyika Kilimanjaro. Hebu tuelezee kiundani kidogo ili bonanza limekaaje kwanza kwa location, lakini tumekwisha sikia yatakayofanyika humo, ila kwa yeye ambaye anatoka maeneo ya mbali mbali tofauti na Kilimanjaro anaweza akafikaje pale na akahudhuria bonanza ile ambalo linaweza likawa faida kwake?
Kwa kwanza niwaambie vijana ya bonanza hili limeitika, imepokelewa kwa namna ya ajabu na tumeliandaa kwa ukubwa sana. Kama kuna kijana yuko Tanzania hii na ni kama anatamani kuja na kama pia ana mashaka, ni muondoe mashaka. Kama ana mpango wa kuja, hatojutia kuja kwake. Ni bonanza ambalo litakuwa ni bonanza la baraka. Nafikiri ndio bonanza la kwanza ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God kupitia idara hii ya vijana chini ya kitengo cha michezo. Itakuwa ni bonanza la kwanza ambalo litamvunia Mungu matunda ya kutosha. Sasa kama huko unatokea popote Tanzania, wewe fika pale Moshi, chukua magari kwenda yanayoenda maili 6. Wewe fika pale, yapo magari ya kutosha. Mimi nenda maili 6. Yapo magari ya kutosha, hizo bodaboda au bajaji, chukua ziko za usafiri wa kutosha. Au private car, fika pale, fika tu uliza maili 6 pale unafikishwa. Na niwaambie tu kwamba pamoja na mambo yote haya ambayo tunayafanya, tumetia nguvu kubwa na tunamshukuru Mungu. Mkurugenzi wetu mkuu ameenda Kilimanjaro, ameongea na viongozi wa Kilimanjaro, amewaambia hii kiu ambayo wanayo kama viongozi wa taifa, kama idara, amewaambukiza wale watu na wameipokea vizuri. Napokea simu nyingi kutoka viongozi wetu wa CS kule, wadau mbalimbali wa CS Kilimanjaro, wameipokea hili bonanza kwa namna ambayo mimi binafsi namshangaa Mungu, na kama kitengo, kama viongozi tunamshangaa Mungu, wamepokea vizuri sana. Kama upo na michezo kutoka popote Nje na ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, njoo.
Amina. Kama upo mwanamchezo kutokea sehemu popote nje na ndani ya Tanzania, karibu sana katika bonanza la michezo ambalo linaenda kufanyika katika mkoa wa Kilimanjaro katika shule ya sekondari Maili 6 pale Kilimanjaro, kama alivyosema mratibu wa kitengo hichi. Tupate kujua sasa ili bonanza litaanza lini na litakuwa la siku ngapi kwa mazingira ya pale.
Yes, swali zuri sana. Kwa sababu tunaanza na ni kitengo kipya, tulianza bonanza la siku moja. Itakuwa tarehe 23 Jumamosi, full day kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ni package ya kutosha. Na tutakuwa na timu mbalimbali za michezo pale. Tayari kuna timu zisha confirm kuwepo na timu za kanisani, sio nje, timu za kanisani. Na tumejaribu pia kutafuta baadhi ya wadau kutoka maeneo mengine wana michezo kuwa nao pale, tutakuwa nao pale. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tumejiandaa vya kutosha kwenye hii siku ya tarehe 23. Ni 23 Jumamosi na ni ya siku moja. Kwa hiyo niwaombe kama unapokuja jiandae kwa ajili ya siku moja. Unaweza kuja tarehe 22 ile, 23 Jumaa, Jumamosi tukafanya tukio, Jumamosi usiku sio basi masaa 24 basi anafanya kazi. Ukapanda safari yako kama ni ndege ukachukua ukaondoka zako. Kwa hiyo ni siku moja na nafikiri yanakokuja mbele tutafanya zaidi ya siku moja kama ukitupa kibali. Lakini tunaanza kwa siku moja.
Okay, ni tarehe 23 mwezi wa 11 bonanza la michezo litafanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Maili 6 pale Kilimanjaro, na unakaribishwa popote pale ulipo kuhudhuria bonanza hili zuri ambalo litaambatana sasa na uinjilisti, lakini kadhalika mkutano wa Injili kama ambavyo kiongozi wa kitengo hichi ameelezea. Mwaka kama sikosei jana, Iringa, idara hii ya CS ilipata kufanya mabonanza kama haya, na nilisikia na kuona pia walialika timu ya daraja la kwanza ligi za hapa Tanzania, Ruvu Shooting, wakacheza nayo pale. Mwaka huu pengine labda Kilimanjaro mna kitu kipya cha kutuonyesha, labda mwaliko wa timu yoyote ile ambayo kidogo iko katika level ya juu.
Yes, Iringa tulifanya hivyo mwaka jana. Tuna timu ambayo daraja la kwanza na tulifanya nao mechi, tunamshukuru Mungu japo tulipoteza, lakini lengo letu lilikuwa ni kumhubiri Kristo na tulifanikiwa kwenye hilo eneo, watu waliokoka. Na mwaka huu tunayo surprise. Yes, tuna surprise. Watu waje, tumeandaa surprise nzuri sana. Wakifika wanafikiri watakuwa mashuhuda mazuri baada ya tukio hili. Tumeandaa timu za kutosha na michezo mbalimbali ya kutosha, kwa sababu tutakuwa na muda mrefu sana kwa jambo hili. Tutakuwa na michezo mbalimbali, tutakuwa na michezo ya kuruka kamba, sio tu football peke yake. Tutakuwa na michezo ya viroba, kukimbiza kuku, kuvuta kamba, yote michezo na tutakuwa nayo pale. Na mwisho tumaliza na football, lakini pia na volleyball, na timu za volleyball zisha clear zipo. Tutakuwa na volleyball, netball tunaziandaa pia nazo, kuna baadhi ya timu zishafanya tayari confirmed kama zitakuwepo. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba yani tarehe 3 imejaa, mambo ni mengi. Kwa hiyo hata hiyo kuhusu timu gani tunayo, tumeandaa surprise.
Wewe kama mratibu wa kitengo hichi cha michezo CS Taifa, unadhani ni kwa nini baadhi ya watu bado ni kama hichi kitengo hawajakielewa, yani bado kinawasumbua, bado kama kwao kina utata? Unadhani shida ni nini?
Hata Yesu alipokuja duniani sio kila mtu alimpokea. Lakini mara baada ya kuondoka utagundua watu waliongezeka zaidi. Kila kitu kina muda wake. Wao kwa namna yao kuna jinsi labda wamepokea michezo, kwa wanashindwa kupokea kwa namna yao. Na nikuhakikishia kwanza sio wengi, ni wachache ambao tu wamekaa katikati ya watu na makundi ya watu. Lakini mimi nakuhakikishia watu wengi sana wanapenda michezo. Mimi nakuhakikishia kizazi hichi ni kimekuwa, teknolojia yake ni kubwa. Kwa sababu shetani anapoongeza kasi ya kuteka watu, ndivyo na sisi kama kanisa ama tuongeze kasi ya kuvuna watu kwa Yesu. Kwa sababu tukisema tukae, shetani anachukua mateka wengi zaidi. Sasa ndio maana Yesu tagundua anasema nendeni ulimwenguni, hakusema na duniani. Neno ulimwenguni unaweza ukalichambua katika namna nyingi. Kuna ulimwengu wa uchumi, utakuta wa uchumi tu huko. Kuna ulimwengu wa mambo ya siasa, utakuta wa siasa tu. Kuna ulimwengu wa michezo. Na kanisa limefika kwenye michezo, imefika kwenye siasa, imefika mambo ya uchumi, mambo ya ulimwengu wa mahusiano, kanisa limefika huko. Lakini kuna eneo kanisa ni kama limesahau, ulimwengu wa michezo. Na sasa utagundua idara ya vijana CS imeweka kitengo hichi kuwafikia watu hawa. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kama kitengo cha michezo Tumejipanga, tumejipambanua kuhakikisha kwamba tunafikia jamii kwa gharama zozote. Kwa gharama zozote.
Amen. Kama kitengo cha michezo tumejipanga kuifikia jamii kwa gharama zozote. Mtumishi wa Mungu, neno moja kwa watazamaji wa CS Online TV kwa habari ya Bonanza kutoka kwako.
Asante sana. Kwanza nashukuru vijana wote ambao wana CS Tanzania nzima na mkurugenzi mkuu na kamati yake yote. Lakini chukua nafasi kuwaomba wachungaji, maaskofu, waangalizi, wachungaji na wakurugenzi wa idara na kamati zao, wa majimbo, section, wenye viti wa matawi. Karibuni Kilimanjaro. Hili ni jambo la kwetu sisi. Twendeni tukaufikie ulimwengu wa michezo. Tukamtangaze Yesu kwenye ulimwengu wa michezo. Njoeni nyote, yani kama wewe ni kiongozi wa namna yote, njoeni hapa tukamtangaze Kristo kule. Na hatuendi kule kujionesha sisi ni kina nani, ni miamba sana, tuna michezo wazuri, tunakwenda kumtangaza Yesu Kristo. Na huu ndio ujumbe wangu kama kiongozi. Wana michezo ya Kilimanjaro, tunakwenda Kilimanjaro kwa ajili ya kumtangaza Yesu katikati ya wana michezo. Hatuna hoja nyingine, ni kwamba Yesu yule wa Nazareti alikufa msalabani, aliyezaliwa kule Galilaya, tunaye hapa, tunamtangaza hapa. Aliyekufa akashinda kifo na mauti, ndio tunamtangaza hapa. Kwa hiyo wanasiezi wote karibuni sana Kilimanjaro, wachungaji, maaskofu, waangalizi wote, viongozi wote na watu ambao hata sio kanisa la Tanzania Assemblies of God, Tanzania Assemblies of God, wa TAG, wasio hao nao pia tunawaalika makanisa yote. Karibuni sana Wakristo na wasio wa Kristo, karibuni sana, tunawapenda, tunawafurahia, tunatamani uwepo wenu siku hii ya, amini siku hii ya 23. Karibuni sana watu wa Kilimanjaro, karibuni sana wote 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 wote. Tutakuwa na viongozi wakubwa pale wa serikali, tumeshawalika wengine wamesha confirm kuwepo. Tutakuwa na viongozi mbalimbali, kampuni mbalimbali tumealika pale, tutakuwa na kampuni mbalimbali kama wadhamini wetu tutakuwa nao pale. Kwa hiyo tutakuwa na watu, tutakuwa na zoezi la uchangiaji damu siku hiyo. Tunachangia damu, zoezi la kijamii. Kwa hiyo vijana mkija mle mboga za majani za kutosha, kwa sababu ya wito wangu kama kiongozi sasa, kwa mboga za majani za kutosha hata Kilimanjaro. Tutakuwa na zoezi la uchangiaji damu pale. Kwa hiyo pamoja na michezo tutakuwa na zoezi la kutoa sadaka ya damu kwa wagonjwa wasio na damu. Kwa hiyo waje pale, na hizo nitaongoza mimi mwenyewe, nitatoa damu yangu pale kwa ajili ya kuchangia watu wa damu mbalimbali. Kwa hiyo njoo pale, na kuna faida nyingi kwa damu. Kwanza unapimwa afya yako, unajua ikoje. Ni jambo la baraka sana. Uone kutoa fedha au nini, unafuata pale pale, unapima pale pale. Kwa hiyo vijana tuje tule mboga za majani za kutosha, tunywe maji mengi, tuwe na afya njema, tukachangie damu pale. Siku hiyo itakuwa ni siku ya baraka sana. Mungu awabariki sana, asanteni sana, karibuni sana Kilimanjaro.
Okay, tunaelekea Kilimanjaro kwenye bonanza la michezo ambalo mmeliandaa kwa mujibu wa maelezo yako. Sasa nipate kujua watu wanaondokaje kutoka mikoani, kutoka majimbo mbalimbali hapa Tanzania. Kuna utaratibu umeuandaa wa watu kuondoka kuelekea Kilimanjaro?
Yes, na nianze kwa Dar es Salaam kwa sababu ndo nipo hapa. Majimbo ya Mashariki, Kusini, Kati Kusini, Mashariki Kaskazini, majimbo yote ya Dar es Salaam, Kigamboni, yote. Tutakutana sisi, mlengo wetu tutakuwa ni mmoja pale Buguruni. Tutakutana pale Buguruni. Vijana wote kama unataka kwenda pale, wewe nauli yako tu ni shilingi 35,000. Njoo pale tarehe 22 tutakutana pale, tunachomoka asubuhi, tutakutana pale mpaka basi saa 4, tunapanda basi tunaenda Kilimanjaro. Kwa hiyo Dar es Salaam wote, yani kijana yote wewe, na hii uzuri wake ni vijana wote wa kike na wa kiume. Sema, hiyo wa kiume tu. No, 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 no. Vijana wote wa kike na kiume. Mlengo wetu ni moja. Njoo pale na nauli yako tu ya kwenda nauli yako kwenda pale ya kwenda Kilimanjaro Buguruni. Saa 2 asubuhi njoo pale tukutane pamoja, na kama wale wa mikoani pia watapata utaratibu kutoka viongozi wao, wakurugenzi wao majimbo. Kwa hiyo watapewa utaratibu watokea wapi. Lakini kama na section na utaratibu wenu section au kama tawi mmejipanga kuja kivenu vyenu, hatuwazuii. Na kosta lenu chukueni, basi lenu chukueni, njoeni Kilimanjaro. Njoeni. Na kama ndio ka booking mapema na tukokee namna tukukate test yako, namba ni hizi hapa. 0712 099 045. Nirudie tena 0712 099 045. Piga hiyo namba hiyo kwa ajili ya test yako mapema, tukukate test yako. Twende zetu Kilimanjaro.
Amen. Karibuni sana Kilimanjaro, ndilo neno ambalo tunapaswa tutembele nalo kutokea sasa. Nami nitumie nafasi hii kurejesha pongezi zangu za dhati kwa kamati hii ya CS Taifa kwa kuwa na maono ya kukiandaa kitengo hichi kizuri cha michezo ambacho tarehe 23 sasa mwezi huu wa 11 kitakuwa na bonanza kubwa sana la michezo litakaloambatana na mkutano wa Injili na uinjilisti utakaofanyika katika maeneo ya Kilimanjaro.
Karibu sana na uwe pamoja nasi. Asante sana kwa kuwa nami tangu mwanzo na mpaka sasa moja kwa moja kupitia CS Online TV. Ni kuombe tu wewe ambaye ni mfuatiliaji wetu mzuri, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii. Huku YouTube ni CS Online TV, lakini unaweza ukaenda Instagram pia ukaandika TAG Youth underscore CS, kadhalika na Facebook Vijana wa TAG. Kote huko unapata habari zetu kemkem kwa yale yanayoendelea na yanayotarajia kutokea hivi karibuni ndani ya kanisa la Tanzania. Mungu akubariki sana na wakati mwingine tutaonana.